Gani zaleta faida gani?
Oh, dawa hizi dawa gani na hasa za tibu nini?
Kwani hizi dawa gani zaleta faida gani?
Kila mtu iko sawa? Eh? Sasa imefika wakati wa klasi yetu nyingine ya leo. Leo itakuwa siku ya tatu, sio? Kwa class, eh? So tuko na mgeni ambaye kwamba amekuja kutuzungumzia kuhusiana na masuala ya drugs, eh? Ama kwa Kiswahili mihadarati. Kwa hivyo tunaomba kwa hiyo muda ambaye kwamba atakuwa akizungumza, tukue na umakini, tuandike notes zetu. Ikifika wakati wa maswali tatupatia nafasi, mtauliza maswali pale mtu atakuwa kuna maswali, alafu tuendelee kutoka hapo. Kwa pamoja. Ha? Haya, tamkaribisha Mr. Isaac Mbugua, atajitambulisha alafu atatoa lesson ya leo. Karibu sana Mr. Isaac.
Asante sana. Hamjambo? Shikamoo. Shikamoo. Asanteni sana. Majina yangu ni Isaac Mbugua. Mimi ni mwalimu, pia mimi ni mwimbaji pia mimi ni mzazi, hiyo yote tunafanya. Tuko pamoja. Na sana sana nikushukuru sana kwa sababu ya kunipatia nafasi hii sisi kuja kuongelesha vijana. Vijana ama vijana boys ama girl ama ladies ama men, si ndio? Na the reason yenye tumetembea hapa ni kwa sababu maisha yetu tunaishi katika dunia, si ndio? Na tunapoishi katika dunia kuna mambo mingi huwa tunakutana nayo. Pengine ni kama kazini kwetu, nyumbani kwetu, kwa shule, barabarani, tunakutana na mambo mingi sana yenye huwa tunaikabili, tunapatana nayo. And kitu moja tulikuja kugundua ni kwamba mara mingi watoto wengi, vijana wengi unakuta wana grow, wanafunzwa na vizuri na wazazi wao na walimu pia wa kanisa ama pia walimu wa misikiti wanawafunza vizuri, lakini inafika pahali unakuta wamefanya nini? Wamepotea, si ndio? Tuko pamoja? And that's why tulianza hii program inaitwa prevention programs. Prevention ni kuzuia. Na organization yetu inaitwa SUPE. SUPE. Substance Use Prevention Education. Kwa sababu prevention nasema kwamba kukinga ni bora kuliko nini? Prevention is better than cure, si ndio? You have to be prevented. You see, if you can prevent yourself from getting into something that is bad in life, you can prevent yourself from getting something that can harm you. For example, siku ile ulikuwa ukiwa mtoto, si ulikuwa unaona moto, si ndio? Ulikuwa unaona moto, si ndio? Lakini akili yako inakwambia enda kwa moto ukiwa tu mtoto, kwa sababu hujui kama inaweza kukuchoma. Lakini unakuta mzazi wako anakwambia hapana, usiende kwa moto, itakufanya nini? Itakuchoma. Si ndio wazazi walikuwa wanafanya? Na ndio unaona mara nyingi sisi tuko uhai kwa sababu hatukwenda kwa moto. Kitu kingine kama ni kuingia kwa kwenda kwa maji, ulikuwa unaona mzazi anakwambia usiingie kwa maji, utafanya nini? Utakunywa maji na utakufa. Unakuta that's why sisi tuko hai kwa sababu hatukuingia kufanya nini? Lakini tungepuuza tuseme utaingia, mzazi anakwambia usiende kwa moto, lakini bado wewe useme nitaenda kwa moto. Si sasa ungekuwa una alama mingi sana, si kama maybe ungekuwa umekufa, si ndio? And that's why prevention ni kama tu hiyo. Tunajaribu kuambia usiingie kwa madawa za kulevya, usiingie kwa pombe, usiingie kwa jaba, usiingie kwa vapes, usiingie kwa hizo, tunakwambia kufanya kwa sababu tunajua madhara yake. Tuko pamoja? And that's why hii lesson ya leo tulikuwa tunasoma tu madhara yake. That's why mkiangalia sasa hivi umeingia pale, asante sana walimu. Sababu unaona mkiingia pale sisi mkaona kwanza hizo picture. Mkaona consequences. Just imagine maisha yako. Sasa umegrow, umekuja kwa msikiti, umeenda kwa shule, umesoma, umesoma. Alafu maisha yako sasa mwisho unasema mimi nataka kumalizia nikiwa mrefu. Mimi nataka kumalizia kama ninaanguka huko kwa mtaro kwa barabara. Mimi nataka kumalizia maisha yangu, nataka nisome hii masomo yangu, nasema nikimalizia nataka nikuwe mtu wa nini? Mtu wa kusumbua wananchi. Nataka nimalizie, nikimalizia mapafu yangu nataka yote hiyo imekufa. Kuna mtu anaweza pata hivyo kweli? That's why tunafanya prevention program. Sasa tunafanya prevention, kuna vitu tutasoma. One, what are the risk of taking drugs once?
Madhara ya kutumia dawa, madawa za kulevya hata mara moja. Ya pili, how can I resist peer pressure to use drugs? Ya tatu, what are the signs of addiction? Ya nne, can prescription medication be abused? Ya tano, how does substance abuse affect mental health? Ya sita, what are the long-term effects of drug abuse? Long-term effects. Now, how can I help a friend struggling with substance use? Najua kila mmoja wenu hapa, kwa njia moja ama nyingine umepatana na mtu ambaye anatumia mihadarati, si ndio? Ila nyumbani kwetu unakuta ni pengine ni ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu, na unasikia hiyo kitu inakuingia sana, unataka mimi siwezi taka mimi katika hii maisha. That's why prevention programs tutasoma leo sasa tujue venye tunaweza kufanya nini, tunaweza kusaidiana, si ndio? Yes. Yeah.
Is
Sasa hii lesson yetu inakuwa ya videos na pictures. Kwa hivyo kuna vitu vingine maybe hamtaweza kuandika kwa sababu saa ingine mnakuwa mnasikiza sana, lakini tunataka tunafanya hivyo so at least hiyo kitu ingie kwa akili yako, kwa sababu kitu yenye umeona na umesikia na mwingine unakuta inastick kwa akili. Huyu ni madamu alikuwa anaitwa Guinea. Sasa unakuta ni huko alikuwa anaitwa Guinea. Alikuwa sasa hivi ukimwona hivi ako miaka 51. Lakini ukiangalia venye yuko akianza hata kuongea utastuka, kwa sababu utaona venye madawa za kulevya zimeingia, na aliingia katika hii tabia akiwa miaka 16. Sasa aliingia, sasa wakati sasa anaanza kuteseka. Sasa wakati huu anaanza kufanya nini? Anaanza kuteseka, anaanza kujihurumia, anaanza kujaribu hapo kuambia watu, tafadhali, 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 msiwahi kuingia kwa nini? Kwa madawa.
Gina, and I'm 51. If I could talk to my 18-year-old self for an hour, I would tell her to stay in school. Be nice to your parents.
Mkae katika shule. Be nice to your parents.
Respect yourself.
Respect yourself.
Wait for marriage.
Wait for marriage.
You don't need nobody to make you who you are. Love yourself.
Love yourself.
Life is short. And when it's done, it's done. And that's all I got. All right.
What drugs are you struggling out here with?
Heroin and K2.
What all have you lost due to your addiction?
Everything.
Like what?
My family, my self-respect, my freedom, a lot of stuff.
I've lost my family, my self-respect, my freedom, peace of mind.
My peace of mind, my freedom. Like, you can't do nothing. It's a job,
Cycle every day is the same process, trying to get the next one, right?
however you want to call it.
Yeah. Well, Dana, you a warrior and you're still beautiful in my eyes, so always remember that, all right?
All right.
Unaona sasa ukiangalia maisha yake, unaona sasa ni mtu anajuta, si ndio? Anajaribu kujiuliza kwa nini nilijiingiza kwa hizi vitu? Nimepoteza kila kitu. Just imagine, unaona sasa kwenye uko sasa hivi, sasa uko sawa kabisa. Lakini kama umejiingiza kwa madawa za kulevya, sasa utakuta unateseka kama nani? Kama huyu madamu. Huko pia ni Amerika.
We back again. Can you imagine this beautiful lady? These are the people doing drugs in America. There are special places, don't get feel because it's in Africa what you see. You go in places, you see them doing it, it happening right in America. See this guy. He looks so back off. Drugs is not good. You have to leave it. I don't care you are in situation that you ain't able to handle. Sit down and calculate well will solve that problem. Smoking drugs will not help you. Don't do drugs. It's very, very, very bad. See the guys.
Unaona hawa watu wote
These are the people that their family,
wameacha nyumba zao mzuri na wamekuja kuishi maisha kama hii sasa.
supposed to be depending on, to make the society better. But look at the community, look at the environment where they live. Look at see the guys. See at these people. See the environment where they live. See Jean Shack, they live in a tarpaulin under the kitchen. Look at the environment where they live. See the guys, see them. Stop smoking. Do drugs, don't do drugs. This is America.
Don't do drugs. Nasema hii ni America. Tuko pamoja wazito. Unaona vile mpaka inafika pahali mpaka unawacha nyumba kwenu. Kama uko na nyumba mzuri unakaa unalala kwa kitanda mzuri, lakini drugs the moment zimeingia kwa akili yako, unakuta umetoka mpaka nyumbani unakuja kulala huko kwa barabarani. Hiyo kitu ni tunaona mara nyingi vijana wanakaa huko kwa barabara wengi. Si muo mnaona, si ndio? Kwa Sasa unakuta watu wengine wamejiingiza kwa drugs, drugs inakwambia toka nyumbani kwenu. Kitu kingine, mtu mwenye anatumia drugs, utaona uko mbele. Hata kuoga tu yenyewe, kuoga. Drugs na maji inakuwa kama huku juu na huku chini. Na that's why unakuta watu wenye wanatumia drugs hawapendagi hata kidogo mambo ya maji hata kidogo. Na kama maybe atapatana na hiyo maji, maybe ni ile mvua imemnyeshea, maybe mvua yenye imemnyeshea. Lakini mambo ya drugs hataki. Kitu kingine unakuta hata unakuta tunaona hata nywele zao. Unaona, acha nikwambie, ukitaka kujua mtu ameanza kutumia drugs, hata kama ni kwa nyumbani, angalia tu venye ameanza kuacha nywele yake. Unakuta nywele imeanza kukaa chafu, nywele imeanza kukaa na vitu zingine ziko hivi. Tuko pamoja? Hizo vitu zote zenye huwa zina happen kwa drugs. Huku sasa tumekuja Afrika sasa. Huko tulikuwa Amerika, sasa tumerudi hapa kwetu, si ndio? Huku tunaitwa wapi?
Say no to drugs, oh. Say no to colos, oh. Say no to drugs, oh. No go there, no go. No smoker, no smoke. No go there, no go. Colorado, Olova, Olosi, Olova, CS, Olova, Olosi, Olova, Colorado, Olova, Olosi, Olova, CS, Olova, Olova, Olova. Government dey shout, oh. Community pariwo.
Tumesikizana? Huku sasa ni Afrika. Afrika. Unakuta mtu ametumia drugs, hata breaks yenyewe, unajua breaks yenyewe unaenda hivi. Unaona ile ni mlango. Lakini kama tumetumia drugs, haikuonyeshi hata mlango hapa. Drugs inakwambia wewe enda mpaka kama tuko pamoja. Inakwambia tu wewe enda, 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 enda. Shida imeshaingia kwa akili yako. Tuko pamoja wazito? Tuko pamoja? Na hizi stories za ajabu. Hizi stories za ajabu, hii ni ukweli, ni kitu ina happen. Hizo zingine hizo ni videos tumefanya. I think nitashare na walimu wenu so that mnaweza kwenda kuziona hata nyumbani, si ndio? Hizo zingine ziko ni videos, ni website yetu inampatia, so mnaweza kwenda kuzionea nyumbani. Sasa tukuje hapa sasa. Inasema the average teenage brain. Brain yako, acha nimwambie, hizi vitu zote iko nazo ndani yake. Hizi vitu zote unaona hapa ziko kwa brain yako. Kuna kupenda, kuna ego, kuna rebellion, kuna love of parents, kuna hate of parents, coolness, curiosity, creative, body language. Hizo vitu zote venye kichwa yako venye iko na hizo vitu zote, iko na hizo vitu zote kwa kichwa yako. Lakini sasa ina depend utafuata njia gani. Tuko pamoja? Ina depend wewe mwenyewe ndio lazima udecide nitafuata njia gani? Nitafuata njia gani? Tuko pamoja? Ukifuata njia mbaya, that's why unakuta watu wanajiingiza kwa drugs. Kwa sababu sasa wamefuata watu wabaya. Brain yako ita accommodate hiyo. Ukifuata njia mzuri, unakuta brain yako ukipenda kuja kwa kanisa, kuja kwa dini, kuja kuswali, kuja kusoma neno. Ukitaka kuwa na hizo elimu zote, hizo zote unaweza pata. Lakini pia ukitaka kuwa mlevi, ukitaka kuwa hizo zote pia unaweza fanya nini? Brain yako iko na hiyo capacity ya kufanya nini? Ya inaweza kufanya chochote. Chochote kinaweza kukuja, kinaweza kupokea. Ukiangalia hapa hii picha nyingine, inasema tusome pale pamoja. When? Yes. Everybody wins. Sasa hivi tunafanya sasa ni tunasaidiana. We are helping one another. Na unakuta sasa sisi wote tunakuwa washindi. Sisi unakuta nini yetu inakuwa washindi, wazazi wako wanakuwa washindi, wewe mwenyewe unakuwa nini? Unakuwa mshindi. We help one another. But ukiangalia hii picha ya kwanza, unakuta ni kwamba wewe sasa, for example, unakuta vijana wengi sana sana vijana wako pale juu. Kazi yao tu ni kusoma na kufanya nini? Kusoma tu na kukula na kulala. Kusoma, kukula na kulala. Hauna mapressure. Ndio? Alafu sasa kazi nyingi inakuwa hapa chini. Mzazi sasa ndio anabeba hiyo mzigo yote. Lakini kumbuka pale hutakaa milele. Pale juu hata kama ni hata nyinyi vijana mkiamua hutakaa pale juu milele. Kuna siku moja itafika, ukifika miaka 18. Sasa wewe ndio mwenyewe utadecide maisha yako. Tuko pamoja? Wewe mwenyewe ndio utafanya nini? Utadecide maisha yako. Na moment ukidecide maisha mbaya, utakuta hata kubeba, hata huwezi kubeba nini, hauwezi kubeba hata jamii yako kwa sababu ya drugs. And that's why unakuta mara nyingi watu wenye wanatumia drugs, vitu zenye ukiangalia kitu ya kwanza yenye hawanaga nini? Hawanaga jamii. Hawanaga jamii. Kwa Sababu unakuta mtu huyu hana hiyo responsibilities za kuweka nini? Za kuweka jamii, si ndio? Unakuta wanawake kwamba ni maybe watoto wanatupa huko nje. Kama ni nyumba anataki hata kulipa nyumba, kama ni kazi hataki hata kwenda kazi. Unakuta sasa hiyo mzigo yote hawezi kunini, hawezi kubeba. Sasa hizi ni part ya zile drugs. Tunasoma mambo ya marijuana, tunasoma mambo ya jaba, mogoka, miraa, cigarette, tobacco, velo, busaa, hizo vitu zote, hizo zote ni part ya drugs, lakini bado kuna mingi. Ndio? Na drug yenye tunataka kuanza nayo, nimekuja nayo hapa. Mnajua nani wanajua mambo ya vape? Chukua tu mkono, usiogope, unasikia mambo ya vape na nini? Inua tu mkono, usiogope. Eh? Unajua hizo ni kwa sababu nauliza, ni kwa sababu hii ni vape, unaiona hii. Na hii nilitoa kwa shule. Hii nilitoa kwa shule, nilitoa kwa shule tu hapa Zambezi. Kuna shule moja nilisomea hapa Zambezi. Na ilikuwa nini? Ilikuwa na msichana. Msichana wa grade 7. Msichana wa grade 7? Msichana wa grade 7 ndio alikuwa anatumia, ndio alikuwa tunaenda nayo shule. Lakini sasa msichana si yeye alinunua. Baba yake alienda pahali kwa hoteli. Akaona kitu imewekwa tu hapo kwa meza. Sasa baba akaangalia, sasa yeye aliangalia hivi akaona inakaa kama nini? Kama bank power. No, power bank. Tuko pamoja. Akaona inakaa nini? Akaona inakaa kama power bank. Kwa sababu anaona iko na charger. Sasa baba hata hajui ni nini. Baba akachukua hiyo power bank akasema acha niende nayo nyumbani. Hajui ni nini, akaenda nayo nyumbani. Kwenda nayo nyumbani, akaiwekelea pahali juu. Imekaa sasa msichana wake naye akakuja, akaiona. Alafu ndio huyo msichana kuwa anatumia. So msichana akaiangalia akajua, hey, ile kitu mama auntie anatumiaga ndio hii pia iko hapa nyumbani. Msichana ndio huyo akaenda nayo kwa auntie yake. Venye auntie yake alikuwa anavuta, venye yote hizo vitu zote alikuwa anafanya pia akafanya nini? Akafanya hivyo. Kuna ile feeling I feel. Akajua mimi sasa sitavuta hii peke yangu. Hata nitaenda kwa shule sasa watu waone mimi niko high class. Niko penye mnafanya hivi. Hali ya juu, tuko pamoja. Akaenda nayo kwa shule. Wasichana kwa shule kuiona, wanaona kitu smart, kitu inanuka mzuri, kwa sababu wanafikiria ni wao, maybe wanafikiria ni kama mouth freshener. Mouth freshener, kitu ya kutuma mdomo inuke vizuri. Hawajui nini, hawajui nini. Kwa hivyo akapatia wasichana wengine 10 kwa hiyo klasi yao. Na wasichana, na kwa sababu wale wengine hawajui, wote wakavuta. Na siku hiyo mimi nikatembea hiyo shule. Nikaonyesha, nikawafunza mambo ya hizi ni venye zinakuwa mbaya na nini. Sasa hapa ndipo akasema hata huyo msichana ako nayo. Msichana akakuja nayo akasema ndio hii, hata baba yangu alikuja na baba kuulizwa, hii ulikuja na uletea mtoto drugs. Baba akajua mimi hata sina habari, mimi nilikuwa nafikiria ni power bank. Sasa unaona mtoto mwenye amejiingiza, si ndio? And that's why reason ya prevention programs unajua mapema. Sasa tena ukikutana na mtu anakupatia kitu kama hivi, utaona ziko mingi sana, ziko type mingi sana, zingine zinakaa kama kalamu, kama hizi kalamu. Zingine zinakaa kama saa ya mkono. Ziko, there are so many types. Na saa hii sasa zimekuja sana sana hapa Afrika sana. Na unakuta watu wengi sana sana wanatumia. Kuna shule nilikuwa nimeenda pale inaitwa Muslim. Iko pale Dala. Muslim, inaitwa Muslim nini? Muslim Mwalimu Academy hapo. Pia utakuta pia nikakuta hapo pia unakuta hata mwalimu ndiye aliniambia pia unakuta wanajua, unakuta watoto wengine wanatumia. Sasa ndio alikuwa ananiuliza, alikuwa ananiuliza nini? Kwa sababu unajua watu wengi hawana information ya vitu kama hizi. Tuko pamoja. Sasa these are the types. Na ukiangalia venye zimetengenezwa vitu very smart, very beautiful, very beautiful. Na idea ni kwa sababu wanataka watarget wasichana ama ladies. Hapo unaona mpaka venye ziko. Yaani unaweza hata kufikiria ni lip balm, unaweza fikiria sijui ni nini, ni eye hii pencil ya eye pencil, unaweza fikiria ni Cutex, unaona? Idea zimekuja, ideas nyingi, na idea ni kuwa target. Kwa sababu unajua the moment umeanza kutumia hii kitu moja, hautawacha. Kwa sababu watu wenye wanatengeneza hizi vapes ni watu wenye walikuwa wanatengeneza cigarettes. Because unaona cigarettes venye ilikuwa inakuja, si unaona pale mapafu, unakuta mapafu mpaka imekufa nini. Sasa unakuta hata ukiangalia pakiti ya cigarettes zinakuwa zimechorwa mpaka jeneza, mapafu imeoza. Kwa nini? Kwa sababu sasa walionyesha cigarettes ziko mbaya. Lakini sasa hivi ilifika kwa hizi hakuweka hizo, aliweka tu kuonyesha hii ni drug. Hata kuona tu hapo. Wewe hakuna hata onyo. Unaona kama hii onyo wanasema ni watermelon ice. Power lemon. Hii ingine wanasema live the good life. Unaona sasa, unaona kitu kizungu? Live a good life.
Imeandikwa hapa utaona. Unashindwa, you are living a good life. It's not kwa pamoja. Haya, kile unakuta kufanya nini kutokujua. Watu sasa wenye wanatengeneza sigara ndio walikama up na hizi idea. Wakajua sigara zetu sasa kwa sababu watu hawaendi, hawatumii, wacha tukama kuna vitu zingine zenye ziko fancy, zenye zita attract vijana. And that's why unakuta mara nyingi hata ukiwa kwa barabara, unaweza kwenda place kuna pahali parefu sana bila kuona mtu akivuta sigara, si ndio? Unaweza kuta maybe watu siku hata watumii sigara kwa sababu sasa wanajua ni mbaya. But sasa hii ni hatari hata kuliko sigara. Hii ni hatari hata kuliko, sababu hii moja, ile nicotine content iko ndani ya hii ni kuanzia cigarette 30 to 50. Yaani ni mtu mwenye anaweza vuta cigarette between 30 to 50 ili aingize ili atumie nicotine yenye iko hapo. Unaona hiyo iko high sana, si ndio? Kwa hivyo the moment hiyo kitu inaingia kwa system yako, ikiingia kwa system yako, well you are done. Maisha yako yote utakuta itakuwa nini? Itakuwa mzito sana. Hizi ni mpaka kuna zingine hizi za kucharge, za kurefill. Hapo unaona pale wameandika onyo, this product contains nicotine which is highly addictive. Kwa hivyo ukianza kuitumia hautaacha kutumia. Kila wakati unataka kutumia, kutumia, kutumia. Ukiangalia kwa hii picture, unaona hii ni e-cigarettes. Sasa inaonekana ni mtu ni kama kitu imehukiwa hapa kwa hii. Hii mnaita nini na Kiswahili? Lips, ndio? Kama wanaita kidogo kidogo, wanaita kidogo. Na kikuwa wanaita nini kilomo. Sasa unakuta ukiingiza hiyo ni kama hii kitu ukiingiza huku hapa ndani utakuta hauwezi kufanya nini? Hauwezi kutoka, hauwezi hiyo huku haiwezi kutoka. Same same thing happens with these drugs. The moment ikikuhuku hivi ikikushika hivi ndani, kujitoa hapa huwezi kufanya nini? Hauwezi kujitoa. Picha ya pili inasema kuna vaping, kuna cannabis, hiyo ni bangi na kuna cigarettes. Unakuta zinaingia kwa ndani ya mwili yako, zinaingia kwa mapafu yako. Zinaenda kutuma mapafu yako iharibike, ioze, iwe na magonjwa nini. Lakini serikali inatengeneza nini? Inatengeneza revenue. Tuko pamoja? Serikali inatengeneza kwa sababu one, serikali hakuna siku itakuja kusema ati hizi vitu zisitumiwe. Kwa sababu serikali is making a lot of money from this, from cigarettes, from all drugs, inatengeneza pesa mingi sana. Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa serikali ukikuja serikali kuja ikwambie ati wacha, ati serikali imebana, utakuta itakuwa nini? Itakuwa ngumu sana. Sasa that's why unakuta sasa serikali pale iko pale inaendelea kuharibu lungs zako zinaendelea kuharibika, lakini bado wanaendelea kutengeneza pesa. Ukiangalia kwa nyingine nisema mtu maybe kama ni ladies, mtu mwenye ako mjamzito. Hizo chemicals zote zenye unavuta, zote zote. I think pale unaona kijana kana mtoto hivi kana ako na cigarette hapa kwa mdomo. Anasema I smoked second hand. Sasa unakuta si mtoto alismoke, ni mama yake alifanya nini? Ni mama yake ndio alitumia hizo madawa. Sasa hivi alitumia hizo madawa, unakuta hizo chemicals zote pia zikaenda kwa nani? Zikaingia kwa mtoto. Sasa unakuta mtoto anakuwa pia affected. Sasa unaona hapa anasema ukiata kama unatumia hizo vapes, unakuta nini mtoto pia anakuwa affected. These are some of the harmful chemicals found in vapes. One, disinfectant. Unaona ile dawa ya kupika, ile dawa ya kupika mende, Doom ama nini hizo. Disinfectant hiyo pia wameweka kwa hizi vapes. Kitu ya pili, dead body chemicals. Mara nyingi unakuta watu wengi wenye wanataka kuweka kwa mochari, kuna kitu inaitwa formaldehyde. Kuna dawa huwa wanadungwa ndani. Wamechukua hiyo dawa inaitwa formaldehyde, wameweka nini? Wameweka hapa ndani. Kitu cha tatu, kuna weed spray. Hizi dawa hizi zile madawa huwa zinapigwa kwekwe. Kwekwe ama weeds kwa shamba. Wamechukua hiyo pia wameweka hapa ndani. Kitu kingine, kuna kadawa kanaitwa rat. Nani ajui rat poison? Kale kadawa tu kufanya tu kwa nyumba, si ndio? Hiyo kadawa kanaitwa rat. Wamechukua pia wakaweka hapa ndani. Inaitwa arsenic. Kitu kingine, heavy metals. Heavy metals, ukiangalia hii, mara nyingi ukiangalia vitu kama cigarette wanatumia stick, match stick kuwakisha. Lakini sasa hii iko na inbuilt batteries ndani yake. Sasa hiyo una inhale, sasa hiyo unavuta hii kitu, unakuta hiyo chemicals hizo batteries zenye ziko ndani, unakuta pia unafanya nini? Una inhale some of those chemicals zinaingia kwa mapafu yako. So the heavy metals. Kitu kingine, cleaning products. Hizo ni masabuni. Pia zimewekwa ndani, zimewekwa kwa hii. Kitu kingine, nail polish remover. Kitu inaitwa acetone. Unaangalia maybe kama wasichana, maybe unakuta maybe unataka unapaka kitu na unataka kuoa, si ndio? Hiyo cutex inaitwa acetone, hiyo kitu inaitwa acetone pia iko imewekwa hapo ndani. Kitu kingine, Nicotine. Sasa hiyo nicotine ndio iko pale kwa nini? Ndio iko pale kwa cigarette. Yenye inatumika ukianza hautaki kuacha. Sasa unakuta mtu wa cigarette akianza kuvuta sigara, anakaa anavuta kidogo, anakaa tena kidogo, anasikia kiu tena, anavuta tena, anakaa hivyo hivyo, anavuta tena. Sasa huyu ni msichana alikuwa 16 years. Sasa ndio anapatia na story yake. Na siku ile alianza kufanya vaping. Ile mambo ilimpatia. Sasa unaona sasa hivi ako hospitali. Mapafu yake lungs zake zimeshakuwa damaged. Sasa ako kwa hospitali sasa ndio anajaribu kuandika kusema "I want to start a no vaping campaign." Acha tumsikie.
If you think that vaping is harmless, this 18-year-old girl who couldn't breathe asked for a pen and paper as soon as she opened her eyes to write this for millions of others just like her.
I didn't think of myself as a smoker. The vaping just makes it seem like it's nothing, like you're doing nothing wrong.
And now, just 1 week ago, a study found that men who vape daily are more than twice as likely to have erectile dysfunction.
This is not anymore a debate. This is a proven fact that vaping is killing people.
Yet, still more than 40 million people are vaping, mostly because they've been told again and again that it's less harmful than smoking cigarettes.
Friends, vaping is 95% safer than smoking.
This might be true for the physical health of people who already smoke, but I need you to know that in many other ways, vaping is far worse than cigarettes, and today I will expose it. You see, packs of cigarettes are packaged like this, with a clear reminder that every puff you inhale brings you a step closer to death. But vapes are different. They are marketed as cool, harmless accessories. Some are even designed to attract young children and teenagers to buy them. A vape that looks like a regular pen, a watch, a USB device, and even just strings on a hoodie designed to be hidden in plain sight and as a fashion statement to look cool. And that's why kids as young as 7 years old have been caught vaping as if it's candy. On top of all of that, while cigarettes have a bad smell, vapes hide their dark secret beneath 7,000 tasty and enticing flavors. Bubblegum, mango, grape, peach, whatever you can think of is there, creating the illusion of a harmless candy in your mouth.
I just thought it was a fun flavor and that was it.
It's so obvious what all these vape manufacturers are doing, and we need to be aware of that. They promote it as a safer product for smokers, but they market it to non-smokers as well, even kids. They clearly try to feed on young minds and attract them into this horrible addiction. And this is what angers me. It angers me that so many people don't see that the history is repeating itself.
This life-changing, life-saving phenomena called vaping.
Let me remind you that when cigarettes were first introduced, they were also made to look harmless. Back then, actors were hired to look like doctors, encouraging people to smoke. Now, it is tasty flavors and trendy packaging that are used to make vapes look cool. Back then, there wasn't enough information to reveal how harmful cigarettes were. Now, we still turn a blind eye to all the research that exposes the side effects of vaping.
What would you tell somebody who's under 18, who's thinking about vaping and says, I'm just going to try it one time to see what it's like?
I would show them my pictures and say, I tried it once too, and then I tried it another time, and then another time.
Because vape
Mmesikiza? Mmesikiza si ndio? Unakuta kwa sababu ya kutokujua, mara nyingi unakuta watu wanajiingiza kwa mambo zingine. But sasa unaona huyu mtu sasa ako hospitalini. Anajaribu kutengeneza mapafu yake, kutibiwa mapafu yake imeshaharibika, hawezi hata kubreathe, lazima atumie mashine kubreathe. Unakuta mpaka wengine wanawekwa mpaka, inabidi sasa wengine wanawekwa mpaka pipes zinawekwa kwa mapua so that zinaenda kwa nini? Kwa lungs. Una breathe through pipes. A very painful way. Na ni kitu tu ambaye mwenyewe unaweza fanya nini? Unaweza kuacha.
Yenye hakikusaidii maisha katika maisha yako. Tuko pamoja? So please, please, please. Ukifika kwa hizi vitu jaribu sana sana usijaribu kujiingiza ndani yake. Kitu kingine tutaongea mambo yake ni marijuana, bangi. Bangi sasa ni very sad kwamba unakuta bangi sasa ni kama sasa ndio imekuwa order of the day. Ukiangalia sisi tukiwa zamani, sisi tukiwa wadogo, hata kusikia tu harufu ya bangi hata huku unaisikia pahali. Lakini sasa saa hii unakuta mpaka watu wakienda tu kwa barabara wanaenda tu wakivuta. Madereva wa magari wanaenda tu wakivuta, hata ajali anavutia mpaka kwa gari ndani. Kuna gari sisi za kwenda pande ya Commodore, nikaa mimi kama ni Commodore. Unaingia tu sasa hivi, ukiingia tu pale dereva anakaa. Unasikia gari inanuka bangi, hata huwezi kaa hapo. Gari yani hata haogopi. Kujiingiza kwa nini? Kujiingiza kwa nini? Vitu kama bangi. Tuko pamoja. Lakini acha nikwambie, bangi ni dawa nyingine ambayo ikiingia kwa system yako, watu wengi unajua, mara nyingi unakuta watu wengi wanakuwa na wrong perception. Ati bangi, ukivuta bangi sijui utakuwa sijui na nguvu, sijui ukivuta bangi sijui utakuwa utasoma vizuri, ukivuta bangi sijui utashika mahesabu zote. Acha nikwambie, hakuna mahesabu utashika. Utakuwa mwenda wazimu. Tuko pamoja? Kuna rafiki yangu mmoja, nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, kijana alikuwa anataka kuwa daktari. Sasa wakaenda kwa shule, kwenda kufunzwa. So kijana tu akiwa hapo kwa class, kijana rafiki zake wakamwambia, "Twende tukupatie kitu." Unajua kwa sababu kijana ni kijana tu, akiambiwa tu na mtu twende, unakuta tu mara mingi anaenda tu kwa sababu ya peer pressure. Wakaenda pale kwa choo. Kwenda kwa choo pale wakavuta bangi. Wanaita kindukulu, wakavuta kindukulu. Jamaa kutoka kwa choo akarudi akakuja kwa class. Kuja kwa class, akakaa tu hivi kwa class kidogo. Akaanza kuonga kwa kichwa sasa. Akili yake ikamwambia sasa enda pale mbele ya class. Sasa akakuja sasa kama hapo mbele. Akatoa shati. Tuko pamoja? Akatoa mshipi. Sasa ni venye bangi sasa imefanya nini? Kijana akafunga mshipi kwa shingo. Hapo akaambia jamaa aanze kumvuta kama dogi. Sasa unajua alikuwa ndiye anaenda kuvuta huko ili akikuja huku sasa akue ajue hesabu zote, ajue chemistry yote, akuwe daktari kabisa. Sasa baada ya kuwa daktari amekuwa mwenda. Tuko pamoja? Jamaa, acha nikwambie, that was the end of his school. Mpaka wa leo. Now this is the fourth, I think, yeah, this is the fourth year kwa sababu vijana wenye walikuwa pamoja wamesha graduate. Kijana mpaka wa siku ya leo alikuwa alipelekwa Mathare, baba yake na mama yake wametumia over 600,000. 600,000. Kwa sababu sasa hiyo iliingia kwa kichwa yake, alimpeleka Mathare. Mathare. Na ukisikia umepelekwa Mathare, Mathare ni kwa wenda, tuko pamoja. Kupelekwa Mathare, daktari akampima. Akapima akasema ile dawa amekunywa ni kidogo sana, haistahili kuwa imemuaffect hivyo. Ndio sasa wakaanza kurudi kwa history. Wakaanza kumuuliza ulizaliwa aje wewe sasa? Wakajua, wakauliza mama yake alizaliwa aje, akasema alizaliwa akiwa kitu 7 months ama 7 months and a half mapema. Daktari akasema hiyo that's one of the triggers. Kama ulizaliwa ukiwa haujafika, ujiingize tu kwa dawa tu kidogo, unaweza that can be the end of you. Tuko pamoja? Sasa for example, hata nyinyi muulize sasa, nyinyi hapo mko wote, unaweza kuniambia venye ulizaliwa? Unaweza kuwa na hiyo history? Unaweza kuwa nayo? Hauwezi kuwa nayo, si ndio? Hauwezi kuwa nayo. Tuko pamoja? Hapo niambie tu umejiingiza tu kwa drugs kwa siku moja tu, mara moja tu. Unaweza kuwa hapo maisha yako imefanya nini? Maisha yako imeisha. Problem with memory and learning. Unakuta mtu amekwambia ati ukivuta hii ati utasoma kama nini, utasoma kuliko professor. Unakuta ikiingia kwa kichwa yako, problem in memory and hautakumbuka vitu. Kitu kingine, distorted perception. Difficult in thinking and problem solving. Unaona hizo vitu zote unakuta mtu akijiingiza kwa vitu kama bangi ama nini, anakwambia ati ukivuta bangi utakuwa sawa, sijui mara nini. Lakini hakukwambia ukweli. That is hiyo ndio hizo inakuwa stories za ajabu. That is the truth. Loss of coordination, dizziness, dry mouth, time distortion. Unakuta mtu mpaka anaamka saa 6 usiku. Akili yake bangi imeshamwambia sasa saa hii. Akili yake inamwambia sasa saa hii sasa ni asubuhi saa 2, enda job. Na ni saa 6 usiku, jamaa ameamka. Huwa amejitayarisha, ameoa. Unakutana naye kwa barabara, unaenda job. Na ni saa 6 usiku. Time distortion ina affect mpaka your time. Illusion, delusion and hallucination. Unakuta hizo ni vitu maybe unakuta maybe ni vitu zinaongea kwa akili yako. Unaweza kuta vitu zinaongea kwa akili yako. Hauwezi hata lala.
Pamoja unakuta mpaka kulala inakuwa hata ngumu. Poor judgment, reduced coordination, which can lead to bad driving ability. Hii kitu ya bad driving ability imepatikana tu juzi juzi, I think hata mliona kwa TV. Jamaa wa Super Metro. Na hizi gari sio hizi Super Metro, si ndio? Jamaa wa Super Metro amekunywa bangi yake. Sio ukiangalia Thika Road, sio hata Waiyaki inakuwa kuna barabara gari hizi za pande mbili za kukuja tu hivi na hizi zingine za kwenda peke yake. Peke yake haina na mpaka wameweka barrier. Sasa huyu jamaa akili yake ilifika, ilienda ikapiga, alipiga roundabout. Akili yake ikamwambia hizi gari za kukuja hivi sasa ndio za kwenda hivi. Sasa jamaa akaingia kwa hiyo lane na akaanza kufanya nini? Na akaanza kwenda. Tuko pamoja? Na akaanza kufanya nini? Akaanza kwenda na gari. Na sasa hiyo anaenda the opposite side. Nasikia sasa? Sasa unakuta kwa sababu ya bangi, sasa unakuta anaenda the opposite side. Bangi ni kitu mbaya. Another one is risk. Increase in risk taking behaviors. Unakuta watu wengi wenye wanatumia bangi unakuta wanafanya mambo mingi ambazo ziko out of this world. Ziko mbali sana. Wanafanya vitu zenye wanafanya, mtu anafanya anaenda tu for example, kuna mmoja alienda kwake nyumbani. Alienda kama kuna alikuwa kijana alikuwa form 2. Akaenda kwao nyumbani. Fika kwao nyumbani akakuta wazazi wake walikuwa wamepika chakula. Lakini sasa hivi walipika chakula by mistake ikaisha. Sasa kijana akafika nyumbani tu hivyo. Amevuta bangi. Kufika tu nyumbani akaona hakuna chakula. Akili ikamwambia hawa wazazi wako hata hawakupendi, mama yako hata hakupendi. Ni akili tu yenye imemwambia, akili tu unaona, ndio nakwambia bangi inatumaka unafanya mambo zingine hata zenye si za hii dunia. Hii kitu ikamwambia mama yako hata hakupendi. Akaenda akaingia kwa store. Akakuja na nyundo. Nyundo hii ya kugonga msumari. Akawekelea mama yake ngapi? Akaua mama yake. Bangi nakwambia, wacha nimwambie wazito, please. Bangi ni kitu moja ambayo unakuta inajikuta umefanya vitu ambazo ziko out of this world. Mwingine pia akaenda, mwingine pia akavuta. Vuta, si unajua sasa venye shamba unakuta shamba kubwa imepandwa iko na cabbage. Si unajua cabbage venye huwa inakuwa ikiwa kwa nini kwa shamba. Huyo kijana alikaa tu hivi akafikiria hawa ni watu wanafufuka. Unaona? Kwa bangi tu hawa ni watu wanafufuka na wanataka kuja kufanya nini? Kutuangamiza. Kijana akachukua panga. Half an acre alikuwa anaenda kukata, anakata hiyo cabbage mara mbili. Wa! Half an acre yote. Sasa unakuta nini? Unakuta cabbage imefanya ho. Cabbage imekatanishwa. Bangi imemwambia ati ni watu wanafufuka wanakuja kufanya nini? Kumwangamiza. Unaona, unakuta vitu zenye mtu anakuta mwingine unakuta unafanya vitu ziko out of this world. Hautashikanisha hata kidogo. Na unakuta watu wengi wanafanya nini? Wengine pia unakuta kuna wengine pia sasa hivi venye watu wanaanza kufanya saa hizi wanalibeba mpaka kwa switi. Unakuta wamechukua switi wameweka nini? Wameweka bangi ndani. Wengine wamechukua hata biscuit, cookies, wanaweka bangi ndani. Wengine wanachukua mpaka mandazi. Wengine wanachukua mpaka ice cream. Ni wao watu wanapenda kula, hawa watoto wadogo wanaweka bangi. Sasa ukikunywa hiyo ice cream yake, kuna venye unasikia masti kichwa ina nini. Sasa unakuta ukikunywa ice cream ya mtu mwingine hausikia hiyo, lakini kunywa huyo mwenye unataka sasa kunywa hiyo. Na ndio maana unakuta maybe ukienda pale kwa shule, si unaona I think unaona notice government imeanza ku restrict hizo vitu zenye huwa zinauzwa karibu, hizo tuko karibu na shule, government wameanza ku restrict. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wana wabaya wenye wanaweka drugs. Sasa wanakuanza tu ukiwa wanaanza tu kidogo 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 mpaka sasa mwili yako sasa ina adapt, kwa hiyo sasa inataka kutumia hiyo sasa zaidi. Unajikuta polepole unakuwa nini? Unakuwa introduced to that. Kitu kingine, vitu kama switi. Switi kama maybe kama ni switi, ukienda kwa pahali ukute maybe mtu anapatiana tu switi na hujui ni nani. Si mtu wewe una trust. Haustahili kuchukua kuweza kuweka kwa mdomo. Kwa mnasikia hiyo vijana? Mnasikia? Haustahili kuchukua ati uweke hivi kuweka kwa mdomo. Kama maybe kuna vitu zingine unaenda unakuta zimeanguka tu chini.
Unakuta imeanguka chini, unasikia ah, hiyo acha niweke nini? Kwa sababu iko na karatasi imerapua. Wengine sasa wanatumia hizo kuweka nini? Kuweka drugs. Tuko pamoja? Juzi pale Kawangware, kuna pale place inaitwa Kawangware. Kuna pale hawa watu wa City Council walienda hapo. Hakuna mtu anauza ice cream. Wakuta mtu anauza ice cream. Sasa hapo kwenye anauzia ice cream wakapata kadawa kanaitwa ketamine. Ketamine kanatumika kwa hospitali. Kwenye for example mtu akienda kufanya operation kuna dawa hiyo inaweka so that alale. Sasa imagine huyu mtu wa ice cream alikuwa anachukua hiyo ketamine anaweka kwa ice cream. Hapo sasa watoto sasa saizi wanakuja wakitoka shule wanakuja wananunua wanaweka kwa mdomo. Sasa unakuta mtoto akifika kwa nyumba, mtoto tu anataka kulala. Unakuta tu mtoto sasa mzazi maybe akili ya mzazi inakuja, leo mtoto huyu amesoma mathematics yote, amesoma chemistry yote, amesoma kusoma. Lakini si kusoma ati amesoma, ni dawa already ameshakuwa kwanza ameanza kuintroduce kwa nini? Kwa drugs. Tuko pamoja? Unakuta those are types of nini? Unakuta tu sasa ni kama huyu naye ni mtu mwingine hapa. Unakuta sasa drug, kwa sababu ya drug zenye zimeingia sasa kwa akili yake. Sasa unakuta anafanya mahesabu mpaka sasa akipika ugali, anakuta hapati kikombe. Akili inamwambia tumia tu, kunywa tu direct kutoka kwa sufuria kuingia kwa mdomo, usiingie kwa mdomo. Hataki hata, hajali hata kuchomeka.
Ndo kuna watu wanaweza shtua shetani. Always tukishow up tunakuanga majani, tuko shona tumeshona bila cherehani. Niko na moro kwao ndo pastor na mbogi gere tunaimba zote za master. Pendo Israeli na zile za Benghazi, na hivi katangaze kwa makata zote za Gaza. Twende turudi, ongea neno mob, wale vijana wamebeba vitu long kwa long. Kani ugali tuna.
Unaona sasa sababu? Unaona sisi hizo zote zina happen kwa sababu ya nini? Ya bangi. Unakuta inakutuma kufanya vitu zenye haziko. Huyu naye ni mwingine. Huyu naye ni mwingine. Anatumia bangi, akili yake inamwambia uchukue karai, kabesi ya karai, uweke maji. Alafu upande pahali juu. Hiyo kabesi inakuwa swimming pool. Unaona sasa tunamkuta mpaka amefanya nini? Ameruka ndani. Sasa nakwambia vitu unakuta unafanya vitu zenye haziko kwa hii dunia. Tuko pamoja wazito? Tuko pamoja?
Effect. When a person.
Haya, hii nyingine sasa nataka tusome mambo yake leo. Wanaita muguka ama jaba. Jaba, muguka, khat. Ile pia ndio unakuta nyingine pia imeweza kutumika, inatumika sana sana. Inatumika sana sana. Na watu wengi hawajui, hawajajua madhara ya nini? Hawajajua madhara yake. Lakini wacha nimwambie, wanasema sasa hivi kuna study imesema kwamba watu wenye wanatumia muguka ama wanatumia jaba, unakuta mtu mwenye hata anatumia cocaine anaweza kupelekwa rehab aende atoke, lakini mtu mwenye anatumia muguka lazima asitoke. Bado ziko kwa system yake. Tuko pamoja? Kwa sababu wenye wanafanya, watu wenye wanauza hizo vitu sasa hivi wameanza kama kuna other ideas. Unajua kwamba muguka yangu nataka iuzwe haraka. Na nataka sasa mtu akikula kidogo inamshika kumshika. Sasa wakaanza kama kuna idea ya kufanya nini, ya kuongeza drugs zingine juu. Sasa unakuta ulikuwa umepelekwa pale ati ni muguka, lakini ukienda kupimwa kwa damu yako unakuta uko na heroin, unakuta uko na nyingine inaitwa benzo, wameshaongeza vitu zingine nini juu yake. Kitu kingine unakuta watu wanatumia muguka, unakuta wanachizi mpaka wanaanza mpaka kuchizi haraka. Tuko pamoja wazito? Khat induces manic behavior, nightmares. Unakuta unaanza kuona mavitu ama nini, hallucinations, hyperactivity. Khat also results to violence and suicidal thoughts. Mpaka unakuta mtu mwenye anatumia muguka ama khat ama jaba ama nini, unakuta wako na hizo vitu, wako na mpaka saa ingine unakuta wako mpaka violence. Unakuta mtu hata ukienda tu kumsalimia, unasema nini? Kwa nini? Unakuta tu ni kama anataka kupiga. Anataka, yani hakuangi na hizo roho ya upole. Anakuwa tu sasa anataka kufanya nini? Anataka vita. Na sasa mara nyingi unakuta mpaka watu wa Meru. Wanasema watu wa Meru. Unakuwa watu wa Meru wanasema ukimwona amechomoa panga, potea. Ukimwona amechomoa panga hivi, hana huwa hairudishi. Atakufanya nini? Maybe wanasema maybe because they are very violent. Maybe na hawatumia kwa nini, kwa sababu maybe wanatumia ya muguka ama nini. But vitu zingine ni suicidal thoughts. Unakuta watu wenye wanatumia hizo vitu vingi, mawazo yao inakuja mawazo ya kutaka kujiua.
Unakuta tu mtu anataka tu story tu anaongea mambo ya kufa na nini na nini, all those things. Increase in blood pressure. Unakuta blood yako, kwa sababu unakuta ukienda unakuta blood pressure inaenda juu, heart rate inaenda juu, kwa sababu unakuta huyu mtu anakuta mtu mwenye hata halali. Unajua mara mingi usipolala, unajua sasa hivi ndani mind yako na ama mwili yako inakuwa inafanya nini? Inarudi pamoja. Ni kama inakurudisha pamoja. Lakini unakuta mara mingi watu wa muguka majaba, hata wanaweza kaa siku 3 ama siku 4, hata hawajailala. Mwili yake sasa iko active, active, active. Si ndio? That's why unaona watu wa maroho, unaona hata watu wenye wanaenda maroho wako na maroho na nini? Unakuta wanatumia Mungu. Sasa unaweza kuta mtu anaweza kuchukua siku kama 3 ama 4 hata hajalala. But hiyo huwa ina affect blood pressure yao na heart rate. Kwa sababu unajua mwili yote, sio hata gari, hauwezi kuendesha gari kutoka asubuhi mpaka, si unajua hata gari, sio saa ingine hata inataka inapumzishwa kidogo, si ndio? Yes, hata mwili pia inataka hivyo. Lakini mtu wa muguka unakuta anakula, anakula, hata mwili yake inataka inakaa saa yote ina nini? Iko juu. Browning of teeth. Cause browning, staining of teeth and gastric disorder. Hiyo ni nyingine. Unakuta watu wengi wenye wanakula hizi vitu, unakuta meno zao zinaweza kuwa green ama ziko brown. Kwa sababu hiyo mtu saa yote anafanya nini? Anakaa akikula hizo vitu. Another one, gastric disorder. Gastric disorder ni issues za tumbo. Kwa sababu vile tumeumbwa, unaona kama saa hizi tumekuja asubuhi na tukakula breakfast, ndio? Sasa unakuta akili yetu sasa, brain yetu sasa ilifanya imeshatuma signal kwa tumbo. Sasa ile chakula tumekula saa hizi, unakuta sasa hiyo brain sasa inaanza kunini, inaanza kudigest. Inaanza kudigest. Lakini mtu wa muguka ama mtu wa jaba, hiyo kitu inaitoka hapa kwa mdomo. Na unaweza kuta inaweza kaa hapa kwa mdomo kama siku ngapi? Kama karibu masaa 3 ama 4 ama 5. Sasa kwa akili yake sasa, akili sasa inapiga huyu mtu amekula kuku, huyu mtu amekula kukula, huyu mtu amesosi kabisa. Tuma hizo juice zenye huwa zinafanya nini? Zina digest. Sasa juice zinatumwa. Unakuta zikienda kwa tumbo, unakuta hiyo stuff yenye mtu anakula ameshatema kwa tumbo tu nini? Ni mate tu iko ndani. Unakuta stomach, kwa tumbo hakuna kitu ya kukula, ya kusiaga. Hizo sasa nini unasema hizo juices zinaanza kufanya nini? Zinaanza kukula sasa tumbo sasa. Unakuta watu wengi wanagonjeka kitu inaitwa ulcers. Tuko pamoja? Unakuta watu wengi unakuta wana sana sana huwa wanaumia, wanakuwa na ulcers. Na that's why unakuta hiyo, that's one of the reason hawapendagi mpaka kula chakula. Kwa sababu unajua akikula chakula, unajua chakula lazima isiagwe. Sasa hiyo mambo ikiingia kwa tumbo ulcers ndani na already kuna hizo vidonda za tumbo, unasikia anaumia tumbo sana. Kitu kingine, unajua ukiangalia kwa tumbo yako sasa hivi mtu unaenda kwa haja, unakutaka ukiwa na kuna kitu inaitwa mucus. Kuna mucus ndio inatumaka unaenda kwa haja, unaenda kwa haja kwa urahisi. Tuko pamoja ama tuko pamoja wazito? Yeah? Sawa sawa. Sasa hiyo mucus yenye inakuwa kwa tumbo ndani imefanya nini? Imeenda sasa hivi unaanza kukula hizo muguka, unajua kuna venye hiyo muguka huwa inakausha mwili. Inakausha hizo liquids inazikausha. Sasa unakuta kwamba huyu mtu sasa akifika hata kwenda, for example, kwenda haja, inakuwa ngumu sana kwenda haja. Unaweza kumuona ameenda hivyo haja, lakini akitoka hivyo unaona amelia mpaka machozi. Kwa sababu anatumia nguvu mingi sana na hakuna kitu inafanya nini? Hakuna kitu inatoka. Tuko pamoja? Unaona, all those are the dangers. Physical loss, loss of energy, trouble in sleeping, lack of concentration usually followed by use of khat, bleeding in the brain, lungs and liver. Sasa unaona ni kitu tu mtu anaanza tu kuchukua, anaanza tu kuchana kuchana kuchana, lakini hizo vitu zote hajui hizo madhara zote, hajui hizo madhara zote. Sasa unaona hapa, unaona mpaka vile watoto wako na furaha, si ndio? Unaona ni kama mtu anafurahia, kama mtu anacheka, anasikia ati ako sawa, anasikia ako sawa, lakini unaona problem hizo vitu zote, huyu mtu hizo mashida yote, unakuta huyu mtu ako na hizo mashida zote, mashida zote ziko underline na haelewi. Na wacha tusikie hii pia.
Ina nini wazee?
Jaba ni bias. Unajua zile siri watu hawajui, wacha tu ni educate kidogo. Jaba kuna kitu inawekwa wanaita Cosmos. Cosmos ni kampuni, dawa yenyewe inaitwa Benzo. Inakrashiwa, unaona ile spray tunapiga nao kwa shave, inawekwa ndani, inasprayiwa kwa jaba, then inamixiwa, inapepetwa. Hizo ni some of the secrets zenye wauzaji wenye watumiaji they don't know.
Unasikia Wanaziuzia, unakuta wanakuwa wameziweka pale kwa jua kama zinakauka. Sasa unakuta ni dawa zingine walishika, dawa zingine wakaongeza ndani. Tuko pamoja? Sasa unakuta mara nyingi hiyo unaweza kuta wanapepeta ama wameziweka pale kwa jua zikauke, ni hiyo dawa sasa, hiyo dawa ingie ndani. Sasa akikula tu hivi unakuta amekula na kuta madawa zingine juu yake.
Kwani rada mzee?
Ukiangalia mtu unaona mtu tumeachana, si ndio? Sio mtu hatuko pamoja, si ndio? Sasa alianza kutumia hizo jaba bila kujua. Tu hivyo tu pole pole. Lakini ile process hakujua maisha yake imefanya nini? Imeharibika. Sasa unakuta ametumia, ametumia, sasa akili yake sasa imesha nini? Imeshachapa. Tuko pamoja? Yes. Lakini hii ni mambo ya cigarette. Hii cigarette pia mmeziona pale nje. Non smoker, smoker. Unakuta hizi mambo ya cigarette. Na pia ukienda kwa mambo ya tobacco ama cigarettes, unakuta pia kuna zingine wa nini wanaweka, unakuta kuna zingine inaitwa bake. Wanaziweka kwa mapua ya brown, inakaa kama brown hivi. Wanaiweka kwa mapua hivi. Unajua ikiingia ndani inaingia kwa nini? Inaenda direct kwa lungs. Unajua hapa hakuna pale inaenda kwa nini? Kwa lungs. Kuna zingine pia wanakuwa nazo wanaweka hapa. Unakuta mtu ako anakuja unaweka hapa hivi. Hizo ni parts za nini? Zinakuwa part ya tobacco. Pia kuna nyingine, kuna hii inaitwa velo. Pia inakuwa inawekwa kwa mdomo. Kama hivi yenye ameweka pale pale kwa mwisho pale. Hizi zote, hizo parts zote hizo zote ziko na nini? Ni nicotine. Yenye pia inakuwa kwa cigarette. Tuko pamoja? Ndio inakuwa mwili inafanya nini? Inakuwa na all those issues. Hii nayo ni cigarettes, just the common one. Vitu zenye zinakuwa ndani ni carbon monoxide, ammonia, lead, tar, formaldehyde, signum, acetone, acetic acid, butane na arsenic. Hizo ndio vitu zenye zimeitengeneza, lakini zinakuwa na so many compounds na zimefanya nini? Zimeitengeneza. Na that's why nimwambia hii cigarette, ukiangalia hii cigarette na zile vitu zenye ziko kwa vape, they are almost the same because the same same manufacturer ndio amefanya nini? Ametengeneza hii. Sawa? Yes. Unakuta sasa unakuta mdomo iko hivyo. Watu wenye wanatumia cigarette unakuta mdomo yao, unakuta kuna wenye mdomo yao inakuwa green, inakuwa black ama brown. Kwa sababu ya nini? Just imagine mtu sasa kama mdomo yake sasa ikiwa hivi sasa. Unaona hata kukula itabidi sasa anabidi kunyamaza, si ndio? Hawezi hata kuongea sana vizuri. Inakuwa nini? Inakuwa mbaya. Tuko pamoja? Yes.
Vape.
Ila ni hizi nazo sasa, hizi ni common kwa sababu hizi vitu tumesoma sana mambo ya alcohol. Unakuta mambo ya alcohol, I mean effects of alcohol in your life. One, unakuta some of the things zenye huwa ina damage. The friendship becomes an issue. Hauwezi kuweka marafiki. Urafiki inakuwa problem. Family crisis. Venye nilimwambia hauwezi kuweka familia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya alcohol. Kitu kingine, death and injuries. Mara nyingi unakuta hawa watu wengi, watu kama hawa. Sasa unakuta huyu mtu hata gari ikipita utakuta imemgonga, si ndio? Hata kutembea hawezi kutembea. Sasa unakuwa unaona ule mtu alikuwa anakimbia, anaenda anagonga mpaka ukuta. All those injuries kwa sababu ya alcohol. Academics. Sasa huyu mtu, hebu niambie, huyu mtu anastahili kuja, for example, huyu ni mwalimu. Anaweza kuja kumfunza? Anaweza kuja kumfunza for example? Hawezi, si ndio? Sasa unakuta mpaka academics inakuwa issue, ama maybe ni kijana anaenda kwa shule. Hawezi kusoma kwa shule. Sababu sasa anafunzwa ameshalala. Mental health problem na kichwa. Legal consequences. Mara nyingi unakuta watu wengi kama hawa wanajikuta mara nyingi wako na issue na polisi na serikali. Financial problem. Hauwezi kukaa na pesa hata kwa mfuko. Ukiwa tu na pesa tu hivi, pesa yako inakwambia nini? Kimbia kwa drug, kimbia kwa pombe ama kwa drugs. Now this is the drinker's brain, and this one is the non-drinker's brain. Drinker's heart, non-drinker's heart.
Kuona hizo ziko pale nje, zingine hizo ziko zingine mtu tunaona pale nje.
Owl.
Hizo ndizo unakuta sasa hivyo ndivyo kwa kichwa ya mtu hivi ndivyo huwa anafikiria. Unakuta ina mtu akianza kutumia, unakuta mtu kichwa inaanza kufanya nini? Inaanza kukua, hawezi kuconcentrate. Unaona, unasikia ni kama unavutwa pande zote. Hivyo ndivyo watu wenye wanatumia na kuwa nasikia so many things. Unasikia mwingine mpaka nasikia mpaka ni kama nywele inang'olewa. Unasikia ni kama vitu pia zinakukuta, ni kama mikono inakuja kukuambia hapa. Hizo vitu zote. Unaangalia crazy things, some of the crazy things mtu anafanya akiwa drunk. Unakuta sio kama vitu kama hizi. Unakuta mpaka mnaenda kwa vitu zingine mpaka ziko na nini, mpaka ziko na aibu. Mmeenda huko kuvuta kukunywa pombe. Zingine zinakaa kama unakuta vitu zenye mpaka ziko chafu sana. Zenye mpaka si hata kitu unaweza kuipenda karibu na wewe. Lakini unakuta akili yako sababu imeshaingiza pombe ndani, inajipeleka kwa vitu kama hizi. Kitu kama hivi mtu akikuja kunywa, unaweza kunywa kweli? Unaweza kunywa. Lakini mtu akiingia kwa pombe hata hujuangi, unajikuta tu umekimbia huko umekunywa. Haujuangi. Angalia vitu kama hizi. Angalia mpaka tabia zingine. Mpaka akili yako inakwambia unaweza ruka mpaka moto. Hizo zote kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pombe. Tusome pamoja pale tumalizie. Drugs. Tusome pamoja. Drugs and all green. Ya pili. Drugs aren't. Yes, drugs aren't cool. They make you act like a fool. Sio hizo tabia zote hizo zote tumeona. Sio mtu ana kama drugs si mzuri, si ndio? Hizo vitu zote. Ya tatu. You will never succeed with drugs. What doesn't makes you, tusome pamoja. Tusome pamoja.
Msomi.
Makes you strong. Except for drugs. Drugs will. Yes. Do not. Don't. Yes. Hiyo ingine, when you do drugs, it also affects those who care about you. For example, kama wazazi wako, walimu wenu, nini, hao watu wenye huwa wanampenda, ukiingia kwa drugs, mpaka wao unakuta wamekuwa affected. Say no to drugs. They can be very hard and painful. Ya pili, say no to drugs. Yes. Some ukitumia tu mara moja hivi, unaweza kuta umefanya nini? Umekufa. Yes. Drugs can take all your money. Both drugs and rehab are very expensive. Ya mwisho. Yes. Drugs can change how trust becomes an issue very quickly. Tuko pamoja? Yes. Nimeshukuru sana kwa hiyo wakati. Maybe kama kuna mtu anaweza kuwa na swali. Hiyo ni part 1. Siku nyingine maybe tukipata wakati pia tutakuja pia tuende part hiyo ingine. Sasa leo venye nimewaletea consequences kwanza, si ndio? Sasa tutakuja tusome mambo ya drugs ni nini? Drugs huwa zinatumika nini? Zinatumika aje? Mtu anaingia kwa drugs aje? Hizo vitu zingine sasa tutakuja kusoma baadaye. Lakini for now nataka kwanza tusome nini? The consequences, si ndio? So at least mtu akuwe kama amejua.
Haya, kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali?
Naulizia, naulizia hii ugonjwa unaitwa stress, ile cancer.
Eh?
Wanasema wengine ati mpaka uwe na umeshikwa na hasira alafu ndio inakupata ugonjwa. Ulcers, nafikiri tu ulcers.
Ulcers. Oh, unajua mara mingi unakutaka sasa hivi unajua ulcers ni kama kustuka, si ndio? Yaani mara mingi unakuta mara mingi kuna maybe umestuka.
Ndio.
Si ndio kwenye kustuka Wenye mshtuko unakuta maybe kuna some of the organs zinamwaga acid to the stomach. Sasa unajua saa ingine uko na mshtuko. That's why unakuta maybe mtu mwingine anaweza kuwa na stress ama nini, ukute mpaka ameanza kuendesha. Sio kuna sio wengine wanaanza kuendesha. Mwingine hata ameanza kusweat. Unakuta mwingine maybe ameanza kusweat, mwingine mpaka miguu zimeisha nini? Mwingine hata miguu zimeisha nguvu, hata hataki kutembea, hata anashindwa mpaka kutembea. Sasa unakuta zinakuja in different ways. Sasa maybe unaweza kuwa na yes, unakuta zinakuja in different ways. But sasa unakuta watu wengi wanakutaka sasa, unakuta akili yake inamwambia atiende ukunywe kakitu. Sasa unakuta sasa anakuja akili inamwambia ende ukunywe kakitu fulani. Na ndio sasa unakuta wengine pia wanasema maybe kwa sababu ya inakuja kwa sababu ya stress. Sasa wanasema ati anakunywa kwa sababu ya stress. Yes. Lakini that one hiyo sio jibu. Ni stress mara mingi hata unaona mara mingi kuwa na stress. Mara mingi hata wanasema you start, you breathe in. Una breathe in, una breathe out. Una breathe in tena. Unakuta kuna venye when you breathe, when you're getting in oxygen ndani yako, unakuta there is a way unakuta mwili yako inafanya nini? Inakuwa settled. Tuko pamoja? Lakini sio kushika ati pombe, kushika ati sigara, kushika ati nini, uende hapana. That is not the way.
Kuna swali hapa.
Yes.
Is wine harmful?
Yes?
Is wine harmful?
Yes. Why, all those things, all those are part of the, zimewekwa part of alcohol. Kwa pamoja? Zimewekwa part ya nini? Zimewekwa part ya alcohol. And that's why unakuta mara mingi inaambiwa not suitable. Kwa nini inaambiwa not suitable? For example, kuwa na mtoto mdogo. Unaweza kushika mtoto mdogo umwambie kwa sababu amesikia njaa. Mgonga wine. Unaweza? Kwa nini? Yeah? Si ndio? Mara mingi unakuta they are not, hazikuwa, mara mingi they are not recommended. Kuna venye unaweza kuta umejiingiza ndani yake, ukuta that can be, kwa sababu inataka, unajua mwili yako inataka tu just a small trigger. Inataka tu kitu kidogo tu ya kumotivate tu kidogo. Unakuta unaingia ndani ya, hata wale unaona wako pale nje, walianza tu hivyo, maybe walianza tu na kitu kidogo tu hivyo. Walianza tu na kitu kidogo, unakuta mwili yako ikitumia tu kwa kitu kidogo, ni hivyo. Inafanya nini? So me I prefer maybe kama hata I think nimeonyesha mambo mpaka ya energy drinks. Unaona mpaka nimeongea mambo ya energy drinks, ndio? Also they are not good. Because all those unakuta most of them they are chemicals. Ni sawa?
Kuna mtu akona swali? Kuna mtu akona swali lingine? Eh? Anauliza mtu akikula ile miraa itapulizwa dawa kama itadhuru yeye.
Zote hazikuwa, hakuna hata moja zinakuwa mzuri. Hapana, zote zinakuwa mbaya. Tuko pamoja? Zote unajua zinapulizwa dawa hizi ili zikuleweshe haraka. That is the reason why zinapulizwa dawa. Sasa tutumie kitu, tutumie pesa kidogo au zikulewesha nini? Lakini zote si mzuri. Zote si mzuri, si ndio? Sasa unaona unakula yote, unaona imagine yote unakula na mdomo, si ndio? Kama ni meno inaharibu zote, zote zinaharibu meno, zote zinaharibu your system, zote zinaharibu tumbo yako. Tuko pamoja? Yes.
Ya? Busaa. Umefanyaje? Anauliza ati busaa inatengenezwa na nini? Nimesikia ukisema busaa.
Busaa hizo mara mingi unakuta zinakuwa huko Western. Zinakuwa pombe za huko Western, lakini mara mingi wanatumia unga, wanaiweka ina kuferment so that inatoa nini? Inatoa hiyo pombe. Lakini mara mingi zinakuwa zinatengenezwa huko na huko ushago. Tuko pamoja? Lakini bado hata hizo zote hizo kuna busaa, kuna watu wengine wanatumia kitu kingine inaitwa muratina, kama Wakikuyu wanatumia kitu inaitwa muratina. Hizo zote watu wenye wanatumia, unakuta mtu mwenye anatumia hatukuwagi pamoja. Inaingia ikiingia tu kwa your system inaanza kukuaffect pole pole.
So the next question inahusu hiyo muratina. It's a very straight and direct question, eh?
Yes.
Is muratina a drug?
Yes, muratina is a drug. Muratina is a drug. Na mara mingi unakuta ukiangalia history, ukisoma mambo ya history, mambo ya muratina, walikuwa wanasema watu wenye walikuwa wanastahili kutumia muratina, one, si watoto, two, si watu wako wenye wako na jamii. Walikuwa na mara mingi inatumika na watu wenye ni wazee. Tuko pamoja? Walikuwa wanatumia, na ukiona kitu yote inatumika inakatazwa already, kitu yote ukiona inakatazwa. For example, kitu kama maziwa ama yogurt. Mmeshaambiwa usikunywe yogurt ama maziwa. Na mmeshaona onyo imekwambia, si ndio? Hakuna onyo zinakuwa hapo. Sasa that's why vitu zote unakuta ziko na onyo. Hizo vitu zote hazikuwa mzuri kwa maisha yako. Kwa sababu unaweza tu kutumia tu hata mara moja tu hivi. Ukute.
Utafanya nini? Hautatoka tena.
Haya, sasa hizi maswali zote ni kama zinaelekea kwa pamoja na zinahusiana tu na hizo drug zote, so utajibu tu. Inasema when you take alcohol will it make you addicted? Alafu hivi inasema when you take alcohol but not every day, is it harmful? It's harmful. When you vape once, will it make you addicted? Alafu huyu kijana ameuliza pia ukivuta sigara mara moja itaharibu, itakuletea madhara.
Okay, mara mingi unakuta ukivuta mara moja, mara mingi maybe haiwezi kukuletea madhara mara ya kwanza. But shida ni moja, kujicontrol. Unajua kujicontrol sasa ndio inakuwa hii. Kwa sababu sasa unaona umefanya by mind yako imepata ka experience fulani yenye haikuwa nayo. Imepata, yani umeshika umepeleka pahali penye. Sasa utakuta saa mara mingi unakuta mind yako itataka hiyo ka feeling tena. Itakuitisha tena. Unatumia tu mara ya kwanza, lakini unakuta tu brain yako inakwambia unaweza tumia tena. Hiyo ka feeling yani inakuingi tu inakuita. Inakuita. Sasa hata hao unakutaka wametumia, wanaanza tu mara ya kwanza. Mimi wanaanza tu kama fun. Wanatumia tu mara ya kwanza. Hata hapo anataka atakutumia, hapana. Maybe alipatana na rafiki yake akampatia tu kidogo, akavuta tu mara ya kwanza. Lakini hautajijua ukifanya nini ukitaka kuendelea kuendelea kuendelea. Kwa sababu ndivyo mind yetu imetengenezwa. Ikitumia ikipata tu experience moja yenye haikuwa normal, unakuta sasa inataka kujiingiza kwa nini? Vitu kama hizo. Si ndio? Kwa hivyo hata hiyo mara moja is bad, is bad kabisa.
So hizo
I think hapa hata pia tena nimemwambia, unaona kama huyu kijana nimemwambia alivuta bangi tu mara moja na mpaka wa leo hajaifanya nini?
hairudi sawa.
Na mpaka wa leo hajairudi normal. Na mpaka wa leo. So hata hiyo mara moja is bad, bad kabisa.
Lakini tunaambiwa kuna pombe nzuri na kuna pombe mbaya. Sasa nataka utubainishie, tuweke wazi pombe nzuri na pombe mbaya. Tunaambiwa kuna pombe halali na kuna pombe mbaya.
Sasa what happens?
Tulie, tulie.
Unajua what happens? As long as ni pombe, as long as ni pombe, hakuna uzuri iko hapo sasa. Kwa sababu unajua pombe na Kikuyu wanasemaga, na Kikuyu wanaitaka njohi, njohi. Njohi ni kitu ya kufunga. Njohi. Umeenda sana? Njohi ni kitu ya Kikuyu ni kitu ya kukufunga. Sasa kuna kifungo mzuri na kifungo mbaya. Si kifungo zote ni kifungo, si ndio?
Zote ni moja.
Yes, hakuna hata kitu moja kibaya kwa sababu utakuta maybe kitu unaweza kuta mtu mmoja maybe anaweza tumia kitu for a very long time na hata haimdhuru. Mwingine tu anataka tu the same same atumie tu kidogo hapo hapo maisha yake yote iishe. So the best thing, afadhali hata hakuna hiyo licit, unasema jua ndio wanasema licit and illicit. Na unakuta tu watu wanauzaga hizo mara mingi hizo vitu kama watu wana wa KDL zao wanasemaga ziko licit, yani ziko mzuri. Lakini mtu akikunywa utamkuta pia ameanguka huko chini. Kwa sababu zina affect system bado ni same. Brain ni same, lungs ni same, kila kitu ni same, si ndio? Yes. So I think niko mimi, I think hakuna kitu mzuri zozote, zote ni mbaya. Zote ni mbaya.
Na tukimalizia hizo maswali zingine nimeona umeuliza zitajibiwa na the next speaker ambaye kwamba atakuwa hapa in a few. Katika Uislamu pombe ni haramu. Kitu yoyote inalewesha, inabadilisha akili ya mtu, iwe kidogo au iwe nyingi, katika Uislamu ni haramu. Kwa hivyo vile ametufundisha, imezidi kutuonesha kuwa zile vitu na zile madhara ametaja ni vitu ambazo kwamba hazifai. So mmefaidika. Tumuite tena Mr. Isaac, tushinde na yeye siku mzima. Haya, Mr. Isaac, umesikia wanafunzi wamefaidika na tutapanga tena, na tunakushukuru kwa kuwa in a very short notice tumekupatia na umetenga wakati na umefika mapema. Hiyo tunakushukuru zaidi. Kwa kuwa hatuna cha kukulipa, tungependa upokee hii certificate kutoka kwetu ya just appreciation ya kushiriki pamoja na sisi. Asante sana, karibu sana. Haya, sasa tuko na
Only 10 minutes.
only 10 minutes kwa sababu leo tutakuwa tunapumzika saa 8. Sawa?
Nilikaa chini nikatafakari mie, nikatathmini na kuzikasimi mie, Nilikaa chini nikatafakari mie, nikatathmini na kuzikasimi mie, kwani hizi dawa gani zaleta faida gani?
Kwani hizi dawa gani zaleta faida gani?
Dawa hizi dawa gani na hasa za tibu nini?
Kwani hizi dawa gani zaleta faida gani?
Nawaambia ikhiwani, hebu tujiulizeni,
Kwani hizi dawa gani zaleta faida gani?
Madaktari semeni, kwani zinatibu nini?
Kwani hizi dawa gani zaleta faida gani?
Haya madawa,
Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, kutwa tunasema tunarudi nyuma, tunamuasi Karima. Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, tuyapige vita, tusirudi nyuma, tusimuasi Karima.
Ona kamua kaka na ndugu wanafatia, mume katoa talaka bila ya kufikiria. Ona kamua kaka na ndugu wanafatia, mume katoa talaka bila ya kufikiria. Madawa yamempata mkewe kamvamia, ushauri kakata, kaona yuko sawia. Madawa,
Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, kutwa tunasema tunarudi nyuma, tunamuasi Karima. Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, tuyapige vita, tusirudi nyuma, tusimuasi Karima.
Nani anayeingiza tuanze kumjadili? O vijana wapoteza nguvu na kiwiliwili. O vichwani watuumiza pale tunapofikiri, wapi anayapitiza isione serikali, machoni naona giza, huyu kweli ni katili. Madawa,
Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, kutwa tunasema tunarudi nyuma, tunamuasi Karima. Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, tuyapige vita, tusirudi nyuma, tusimuasi Karima.
Kwa nini ziitwe dawa wakati zina madhara? Wakemia watambua bila hata maabara. Tusiwe twajisumbua, mimi nawapa tu bishara. Wangapi Watambua wameipata hasara, wazo langu minatoa sumu tungezitapia. Wazo langu minatoa sumu tuzite pia. Madawa,
Madawa ya kulevya,
madawa,
madawa ya kulevya, kutwa tunasema tunarudi nyuma, tunamuasi Karima. Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, tuyapige vita, tusirudi nyuma, tusimuasi Karima.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Oh, dawa hizi dawa gani na hasa zinatibu nini?
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Aya, kuna vidonge na bangi kadhalika na mirungi.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Na kuna walio wengi kokeni wanatumia.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Vijana tujihadhari, dawa hizi ni hatari.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Na vyema tuwe tayari kupiga vita kikweli.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Taifa la ngamia na kama imeingia.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Nguvu kazi yapotea, zuhuria tunalia.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Nayo yetu serikali jitahidini jamani.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Sigara nayo hatari, vijana tuiacheni.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Kama ni dawa kikweli, mbona zinatuathiri?
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Zatuchanganya akili na kushindwa kufikiri.
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Dawa hizi ni dawa gani na sasa zatibu nini?
Dawa hizi dawa gani na kwani zinatibu nini?
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadha na yetu dini.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadha na yetu dini.
Huu ni wajibu wetu sote ikhiwani.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadha na yetu dini.
Kujenga taifa letu pamoja na yetu dini.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadha na yetu dini.
Twaona ndugu zetu wapotea ukubwani.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadha na yetu dini.
Twaumia nyoyo zetu na kukemea Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Nani? Jamii inaumia, wezi wengi mitaani.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Madawa wakitumia huwa kama hayawani.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Hata kwenye familia huingia mashakani.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Mtoto akipotea ndoa huwekwa rehani.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Leo wanazuguria ujumbe tunakupeni.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Mutakapouchukua faida takufikeni.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Mikono tuinueni, dua tuziombeni.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Tumueleke Manani, nusura tuiombeni.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Waliomo mashakani waokoe rahamani.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Ipe nguvu yetu dini iongoze duniani.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Mtume wetu amini tuwe naye peponi.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Nasi sote waumini sasa tuamkeni.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa sote waumini.
Madawa ya kulevya tuyatokomezeni, tulijenge taifa kadhana yetu dini. Madawa ya kulevya tuyatokomezeni,